Nataka tu niwaulize Wakenya, jana tulikuwa na rais kule bunge na aliongea moyo wake wote. Wakenya wengi walikuwa karibu kidogo wakose tumaini, na sio kwamba kazi haifanyiki, lakini kwa kuwa wale wanaaminiwa na uongozi, iwe ni uongozi ya kidini, iwe ni uongozi wa kiserikali, iwe ni uongozi wa yeyote, wengi walikuwa wamefika kiwango ya kueneza uvumi na uongo kwa Wakenya kwamba rais anasema uongo. Lakini siku ya leo hii ni ushuhuda kwamba Rais William Ruto asemi uongo na anafanya kazi yake na kazi yake inaonekana. Na nitawauliza wandugu zangu viongozi wa kanisa, wawe kielelezo. Biblia kutoka Genesis mpaka Revelation, waje hiyo ya Kamugeti ya Dennis, hiyo ya Dennis ni ya wakora. Mimi nilienda Sunday school na mimi najua Biblia iko na vitabu 66 na naweza kuambia kutoka Genesis mpaka Revelation. The Bible inaongea kuhusu tumaini. Ukisoma katika kitabu cha Mhubiri mlango wa 9 mstari wa 4 inasema chochote kilicho na uhai kiko na tumaini. Hata umbwa ambaye inaishi ni afadhali kuliko simba imekufa. Wachungaji ambao wako mahali hapa, tuwapatie Wakenya tumaini. Sio rahisi kubadilisha Kenya kwa siku moja. Tupatie rais nafasi ya kufanya kazi. Rome was not built in a day. But we will not sell despair and hopelessness to Kenyans as if we have the best option than what the president and the Kenyan government is providing for its own citizens to ensure all Kenyans can access affordable health care with equity and equitable access at the same time. So that Wakenya wa sehemu hii wapate ile huduma, wale wa town na wale wako mashinani wapate sekta ama huduma ya afya kwa pamoja.